Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support, my brother, my sister. God akubless tu sana. Leo ningependa kuzungumza kuhusu mbinu ambayo unaweza chapa nayo dem kuni ili aweze kusquat. Najua my brother ushawahi usikia dem akikwambia anataka kukojoa. Babe please, babe ngojea nataka kwenda kususu, nasikia kususu. Alafu wewe na ujinga wako unainuka unasema aya basi enda ukojoe. Kwa ajili haujui kuwa hiyo ni dalili ya mwanamke ambaye anataka kusquat. So sikiza hapa bro. Kama kawaida mi wanasisitiza unafanya usafi. Kawaida lazima ufanye usafi. Mfanye usafi nyinyi wote wawili, alafu baadaye mnakuja mnaanza kupatiana romance. Unampa romance, anakupa romance, alafu mnakuwa katika hali ya kutaka kudinyana, hali ya kutaka kuchapana kuni. Usiwe na haraka ya kutaka kumdinya huyu demu. Ikiwezekana mpatie romance, mlambe ile kuma, mlambe ile clit, mdinye na kidole, mdinye na ulimi, mpaka uone dem amefika kileleni, yani amekam, amefanya kitu kinaitwa orgasm. Akishafanya hiyo, najua wale mapro mnajua dem akishafika kileleni utajua. Akishafanya hayo yote, sasa muweke, tuseme kwa mfano kama pale kwa kile kiti ambacho huwa mimi husema ama mimi huiita mtoto wa sofa. Muweke kwa hiyo kiti, alafu zile miguu zake unazipanua, unaziweka pande hii ya mkono wa kiti na mguu ingine upande wa kiti pande hiyo ingine. Alafu wewe bro unakuja unaingia. Unajua utakuwa umesimama chini. So ukiwa umesimama chini, mikono yako inazuia zile miguu zake zisirudi chini. Alafu wakati unamtomba, unamtomba kana kwamba unatoka chini ukiinuka juu. Unatoka chini ukiinuka juu. And make sure wakati unamfuck, wakati unampiga miti, Ukitoka juu ukienda chini ama ukitoka chini ukienda juu, unakuja na stamina, unakuja na energy. Hii mboro inafaa iwe imesimama, ile steady, ile strong, so that wakati unamsugua ukiinuka juu, wakati unatoka chini ukiinuka juu, unainuka ukigusa ile G-spot na unasugua kinembe. Unacheki, sababu ile position yenye yuko ni ile position yenye unainuka juu kama kitu iko ndani, unasugua kinembe ukisugua G-spot, unasugua kinembe ukisugua G-spot. Unafanya hivyo bila kuacha, continuously, na ile speed yenye ulianza nayo ndio unaendelea nayo mpaka utasikia mahali mwanamke kuma imeshikana hivi, imeshika imeshika mpaka unasikia anawachilia liquid fulani inatoka kana kwamba mkojo. Akiwachilia hivyo unasikia ni kama amekukojolea. Zii bro, haja kukojolea, ile kitu amefanya amesquat bro. Na kuambia wakati dem ana squat ni tamu, ni raha bwana. Hey. Nakwambia wakati unamsugua hivyo, ikiwezekana, Unajua hiyo position ambayo uko, mdomo wako unakuwa unafikia yale matiti, zile matiti zake vizuri sana. So ukiwa katika hiyo position, make sure mkono wako bado imezuia ile miguu zake zisirudi chini, na wakati unamunyonya zile matiti vi gentle, vi softly mazee. Unasugua udem mpaka dem anasema hey. Unasugua dem ile kuma, Sugua mwanadada bwana. Alafu ikuwe ni ile pesa ambayo hauchoki. Sugua ile kuma, sugua, sugua, sugua. Unatoka chini ukiinuka juu, unatoka chini ukiinuka juu, alafu unapiga, piga, piga, piga. Alafu unachomoa mboro. Akishakojoa unachomoa mboro. Unamgusa na kidole ile kinembe unaisugua vizuri.
Unacheki tena dem anaanza kuwaka moto tena, unasukuma mboro ndani, unachapa, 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 utacheki dem anamkojoa tena. Ah, sasa unajua kisha kojoa mara mbili, huyo dem yani amefurahi game yako, alafu unampigisha bend over. Sasa ukimpigisha bend over bwana, sukuma kitu ndani. Tomba mwanamke, tomba yeye, tomba yeye mpaka usikie dem anasema, "Thank you daddy, thank you daddy." Unatomba yeye ukiweka ile kwanza, ukipiga yeye doggy style, hapana chomoa kitu yote, tomba na ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, mpaka mwanadada anasikia kitu ambayo hajawahi sikia. Alafu unageuza yeye tena, unaweka yeye pale kwa edge ya bed, unasimama chini. Sasa huyu mwanadada bwana, Ile kitu yenye anataka kuona hapo, unajua wakati umekanyaga hivi chini ukitomba mwanamke inakuwa iko tamu sana, sababu ya ile unyevu ambao unaingia kwa mguu wako, kumwaga ni ngumu sana. Ah, unatomba mwanamke mpaka anasema, "I love the way unanidinya, ninapenda vile unanidinya daddy, sijawahi tombwa hivi." Yaani unatomba mwanamke alimwaga mara ya kwanza amesquat, alafu unamtomba tena anamwaga. Wakati anamwaga hivi, ukichomoa mboro unacheki mboro ni kama imepakwa yogurt. Ah, na wakati mwanadada amemwaga, ukimtomba unasikia utamu, yaani zile sperms zake zinakufanya mboro inakuwa strong na unasikia utamu sana. My brother, go and test this. Enda jaribu hii, enda jaribu hiyo style ambayo nimekuambia. Hiyo style, ama kuna style ingine unaweza weka mwanadada kwa kitu kama meza ambayo unasimama ukiingiza kitu ndani vizuri. Ukimweka katika hiyo position yenye anafika kwa ukuta kwa haraka, alafu yeye makalio anabaki hapa, kuma yote ni yako. Ukiingiza mwanadada hiyo position pia anakojoa, na wakati anakojoa unacheki vile anakojoa na anapiga nduru. Ukitomba mwanadada mpaka asquat, ah, huyo dem anakurespect my brother. Ah, ah. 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 Eh? Ah, ah. Cheki. Nimeongea hivyo mpaka nimetamani bwana, nimetamani kudinya mtu bwana. Hey, see you in my next video. Don't forget to subscribe. Mwah, sinawapenda wote.